Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Wakati tukielekea huko nchini Urusi, taarifa zinasema kwamba nchi za magharibi zimeshindwa kuitenga Urusi moja kwa moja, na hii imethibitishwa na mkutano wa BRICS uliofanyika katika siku zilizopita, siku za hivi karibuni. Mkutano wa kilele wa BRICS unathibitisha magharibi haiwezi kuitenga Urusi. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov. Katika mkutano wa hivi karibuni wa BRICS huko Kazan umeonyesha ubatili wa nchi za magharibi, hasa majaribio ya kuitenga Urusi na kuthibitisha kwamba nchi nyingi hazifurahishwi na vita vya vikwazo vya Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema. Wajumbe kutoka nchi 35 za Asia, Afrika, Mashariki ya Kati, Ulaya na Amerika Kusini pamoja na wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa na mashirika mengine waliwasili Urusi mwezi uliopita kwa mkutano wa kila mwaka wa BRICS, na ilikuwa ni mara ya kwanza kufanyika tangu upanuzi wa kundi hilo mapema mwaka huu, wakati Misri, Iran, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu zilipojiunga rasmi na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Mkutano huu ambao ni wa 16 umedhihirisha bila shaka kwamba nchi za magharibi hata kama zitaweka vikwazo gani kwa Urusi, Urusi itaendelea kuwepo na maendeleo yake yatakuwa zaidi ya nchi za magharibi. Mkutano huu wa 16 wa BRICS huko Kazan ulikuwa bila kutia chumvi moja ya matukio muhimu ya kimataifa, sio tu mwaka huu lakini katika siku za hivi karibuni, Lavrov alisema siku ya Jumanne katika mahojiano na shirika la habari la Rossiya Segodnya. Kulingana na waziri wa mambo ya nje, washiriki walihisi kuwa ilifanyika katika mazingira ya urafiki, uwazi na kuheshimiana. Alipoulizwa kuhusu matokeo ya mkutano huo na mipango ya kikundi, Lavrov alisema yalionyeshwa wazi katika azimio la Kazan lililopitishwa kwenye mkutano huo. Pamoja na mambo mengine, inaweka wazi dhamira ya nchi zinazoshiriki kukuza mabadiliko chanya katika uchumi wa dunia na siasa kwa lengo la kuunda utaratibu wa dunia wa haki na usawa. Mageuzi ya taasisi za utawala wa kimataifa na kushughulikia kwa ufanisi masuala ya kimataifa ni moja kati ya mambo muhimu ambayo BRICS wakati huu inatafakari kuyafanya, na ni moja kati ya ajenda muhimu ambazo zitafanywa hata katika mkutano ujao katika nchi ya Brazil ambao utafanyika mwaka unaokuja. BRICS wakati huu imekuwa na imepanuka zaidi na imeonyesha ushawishi katika mataifa mengi, na kwamba baadhi ya mataifa yanaona ni wakati sahihi wa kujiunga na kundi hilo la BRICS ambalo kwa namna moja ama nyingine limeonyesha njia ya kuwezekana kwa maendeleo na kuondokana na unyonyaji uliofanywa na mataifa mengi ya magharibi kwa miaka iliyopita. Lavrov pia aliangazia sehemu ya tamko hilo zinazohusiana na kurekebisha mfumo wa kifedha wa kimataifa kwa hali halisi ya kisiasa na ya sasa, huku akiongeza jukumu la nchi zinazoendelea na kuhimiza ushirikiano wa karibu wa benki. Hii inahusisha kuongezeka mgao wa sarafu za kitaifa katika makazi ya pande zote mbili na kuunda majukwaa huru ya malipo na mifumo ya bima katika BRICS, alisema. Kwa upande wake, Medvedev alionya kwamba utaratibu wa ulimwengu unaongozwa na magharibi utaanguka katika siku za hivi karibuni na kwamba BRICS itabeba mamlaka ya kuitawala dunia na katika haki na usawa kila mtu atafurahia maisha mapya ya siasa za ulimwengu. Hatua hizi zote hatimaye zitasababisha kuundwa kwa chombo cha malipo ambacho si chini ya hatari za nje, lakini hili alilitabiri Lavrov akibainisha kuongezeka kwa riba katika mpango huo kutoka kwa mataifa yasiyokuwa ya magharibi. Wa mambo ya nje wa Urusi aliongeza kuwa wakati wa kikao kilichopanuliwa cha muundo wa BRICS Plus, wakuu wa wajumbe kutoka nchi za Global South walionyesha wazi kukerwa na msimamo mkali wa mamlaka ya Marekani katika miaka hivi karibuni ya kutumia dola kama chombo cha kuweka vikwazo, vita dhidi ya mataifa ambayo sera zake kwa sababu moja au nyingine wa Marekani hawakupenda. Alipoulizwa kuhusu hadhi mpya ya BRICS ya nchi mshirika, Lavrov alisema kuwa vigezo viliidhinishwa Kazan na kazi inaendelea kuhusu suala hilo, huku matokeo yakitarajiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mtazamaji wa The World News, Hayo ndiyo ya Bwana Sergei Lavrov. Anasema kwamba mkutano uliofanyika Kazan, mkutano wa BRICS ulioyakutanisha zaidi ya mataifa 40 na baadhi ya mashirika ya kimataifa, umeonyesha hali ya nchi za Ulaya kwamba haziwezi kuitenga kamwe nchi ya Urusi, na hata ziweke vikwazo gani, ina maana Urusi itaendelea kuwepo na uchumi wake utazidi kukua na itaweza kufanya maamuzi bila kushawishiwa ama bila kulazimishwa na kuwekewa vikwazo ambavyo haviwezi kuleta madhara juu ya nchi hiyo. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.